Yanga yashusha mashine tatu dirisha dogo, yupo pacha wa Aucho. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Siku ya Jumatatu ya Desemba 4 mwaka 2023, na taarifa za michezo na burudani kuhusiana na masuala ya usajili zimekuwa nyingi, hususan zikiwa zimesalia siku chache kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili wa mastaa ama wachezaji kwa ajili ya ligi mbalimbali zilizo chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kumbukwe shirikisho la soka Tanzania TFF hufungua dirisha dogo ndani ya mwezi huu Desemba, ambalo huenda mpaka mwezi Januari, na mara nyingi huwa kuanzia tarehe 10 ya mwezi Desemba hadi 14 hivi ya Januari. Sasa taarifa ikufikie kwamba Young Africans kupitia dirisha hilo wanakwenda kushusha mashine tatu za kazi. Kupitia gazeti la michezo la Champion la leo Jumatatu, kuna habari ambayo inasema Yanga yaanza na pacha wa Aucho. Taisoma habari hiyo kama ambavyo imeandikwa. Inasema taarifa ziwafikie mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans kuwa kuna mashine tatu za maana zitashushwa ndani ya timu hiyo kupitia dirisha dogo la usajili ambalo kama ambavyo nimekuambia linatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni, huku kipaumbele kikubwa kwa Young Africans kikiwa ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yanga kwa sasa wanashiriki makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wanataka kuongeza nguvu kwa ajili ya michuano hiyo, jambo ambalo linawasukuma kuongeza mashine za kazi. Chanzo makini na cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya soka Young Africans kimeliambia gazeti la Champion Jumatatu juu ya mpango wa uongozi wa Young Africans na benchi la ufundi la timu hiyo kuhitaji mashine tatu za kazi, huku maeneo ambayo yanatajwa kuongezewa nguvu ni mshambuliaji wa kati, ambapo hapa jina ambalo limeshika kasi kweli kweli ni lake Sankara Karamoko kutokea ASEC Mimosas, lakini pia Young Africans wanatafuta kiungo wa kati kwa maana ambaye atacheza sambamba na nyota wa kimataifa wa Uganda Khalid Aucho, huku pia Young Africans wakiitolea macho nafasi ya winga wa pembeni. Tanukuu kile ambacho kimezungumzwa na chanzo hiko cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya soka Young Africans, ambapo inasema ni kweli Yanga kupitia benchi la ufundi na viongozi tayari walikwisha kujadiliana juu ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya timu hiyo kupitia dirisha dogo la usajili, ambapo kilichobaki kwa sasa ni viongozi hao kutekeleza. Hivyo taarifa zinaeleza kuwa ni nafasi tatu ambazo zimetajwa na benchi la ufundi zinahitaji kuongezewa nguvu, ambapo ni mshambuliaji wa kati wa maana, kiungo wa kati wa maana wa kusaidiana na Khalid Aucho na winga halisia mwenye uwezo mkubwa pia wa kufunga mabao, kilisema chanzo hicho. Lakini pia taarifa ambayo alieleza au imetolewa na rais wa klabu ya soka Young Africans Engineer Hersi Said, yeye alisema usajili bado haujafunguliwa, hivyo kama tumefanya usajili au tutafanya usajili basi mtaona wenyewe, kwa kuwa tunasema tuna sehemu maalum kwa ajili ya taarifa za klabu, lakini cha muhimu ni kuendelea kupambania timu sisi kama viongozi kwa niaba ya mashabiki na wanachama wa timu yetu, alisema Engineer Hersi Said. Hizo ndizo taarifa ambazo zimeripotiwa na gazeti la michezo la Champion leo Jumatatu, gazeti likiwa na habari moto kabisa ya usajili kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanatajwa kushusha mashine tatu za kazi kupitia dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku chache zijazo. Kwa kawaida kuanzia tarehe 10 hadi 14 hadi 15 dirisha dogo hufunguliwa Kwa ajili ya timu mbalimbali kupata nafasi ya kufanya maboresho ya vikosi vyao. Sportika Online TV iko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha, kukupa habari motomoto za michezo na burudani. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, basi unakoswa ama unakosa vingi, lakini unayo nafasi ya kujiunga nasi kupitia kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe hapo chini, kibonyeze. Lakini pia ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka, bonyeza alama ya kengele ama turn on notification on. Lakini pia usisahau kushare na kulike contents mbalimbali.